Mheshimiwa Conchesta.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa uwezo wa kuweza kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mhandisi aliyekuwa anasimamia kujenga jengo la soko la Nkwenda alikuja na fuso mbili, akahamisha nondo, akahamisha mabati, akahamisha saruji, akidai anapeleka vifaa hivyo vya ujenzi katika soko la Sirari katika mkoa wa Mara. Na serikali ina taarifa kuhusu tuhuma hizi za juu ya huyu mhandisi. Je, ni hatua zipi zilichukuliwa dhidi ya mhandisi huyu ambaye kwa kweli alikuwa kikwazo kutokamilisha soko hilo? Swali langu la pili, kwa kuwa katika majibu ya serikali imesema kwamba masoko haya yalijengwa kimkakati ili kuweza kusaidia wananchi waweze kufanya biashara na nchi zilizo jirani na maeneo ambayo yamejengwa masoko hayo. Je, sasa ni lini serikali itayakamilisha?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza kama ifuatavyo.
Jiandae Mheshimiwa Gekul.
Swali lake la kwanza anasema kwamba huyu mhandisi alipeleka magari kuhamisha hivyo vitu na serikali tunayo taarifa. Serikali anataka kujua kwamba serikali tumechukua hatua gani. Mpaka sasa tulishavielekeza vyombo vyetu vya ulinzi ili kuendelea na vya kiuchunguzi kuendelea kuchunguza tuhuma hizo na jinai hiyo, ili ikibainika kama amethibitika amefanya jambo hilo, ili kwamba hatua za kisheria zichukuliwe juu yake. Swali lake la pili ni lini masoko hayo yatakamilika? Kama nilivyojibu kwenye swali lake la msingi, kwenye bajeti hii tumetenga zaidi ya 2.9 bilioni. Baada ya mkitupitishia waheshimiwa wabunge, haraka iwezekanavyo kuanzia Julai 1 tutaanza kutekeleza ujenzi wa masoko hayo yote.
Asante Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nipongeze serikali na nishukuru kwa moyo wa dhati kwa kutusaidia kutujengea jengo kubwa la NFRA pale Babati kwa ajili ya kununua mahindi na kuyachakata. Lakini bahati mbaya mwaka huu tangu Januari mvua hazinyeshi kanda ya kaskazini na hali si nzuri. Hatuna maharage wala mahindi. Naomba nifahamu serikali imejipanga vipi kwa ajili ya kukabiliana na hii hali ambayo wananchi wanakwenda kukabiliana nayo ya ukosefu wa mahindi na maharage, ili wananchi wetu wapate mazao hayo kwa bei rahisi na wasiingie katika baa la njaa.
Mheshimiwa Waziri, jibu wewe mzoefu kwa kifupi sana.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Anataka kujua kwamba serikali tumejipanga vipi katika kukabiliana na tishio la upungufu wa chakula nchini kutokana na ukame uliopo. Serikali kwanza tumetenga bilioni 15 kupitia wakala wetu wa taifa NFRA kwa kuendelea kununua mahindi kwa ajili ya kuyahifadhi kwa ajili ya kuja kuyasambaza au kupeleka sehemu ambazo zitakuwa na mahitaji. Lakini pia sasa hivi tumeshawaelekeza wataalamu wetu wamesambaa nchi nzima kufanya tathmini ya kina kujua athari iliyoletwa na mabadiliko ya tabia nchi, hasa ni huu ukame, ili kujua athari iko kiasi gani ili tuweze kuongeza mikakati mingine. Lakini pia tumetenga zaidi ya bilioni 9 kupitia bodi yetu ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko kuendelea kununua mahindi na mazao mengine kukubaliana na hali hiyo.
Asante.